Yeah, kiamsha kinywa.
Tengenezea. Aha. So the question is unajisikiaje? Unajisikia vipi? Unajisikiaje? How do you feel?
So, nimefurahi.
Oh,
Nimefurahi kwa sababu
kwa nini? Ndio.
naona wewe tena.
Ah, nami pia nina furaha kukuona leo kabisa. Haya, sikiliza. Mtu akiwa na furaha, tunasema nini? Mtu akiwa na furaha, tunasema nini?
Mtu sema tena, mtu furaha
Mtu akiwa na furaha, tunasema nini?
akiwa
Ndiyo, akiwa, the verb to be. Or the verb to have, sorry, the verb to have.
Akiwa
Akiwa na, mtu akiwa na furaha, tunasema nini?
yeah.
Tunasema yeye amefurahi.
Akiwa is so is
When someone has, mtu akiwa na, when someone has, mtu akiwa na, from the verb to have, kuwa na. Let me show you the breakdown.
yeah, come on. Najua.
Ah, safi.
Najua, naelewa.
Aha, akiwa ndio mtu akiwa na furaha tunasema nini?
Akiwa. So to have. So mtu
Mtu akiwa na furaha tunasema amefurahi. Nini? Nini?
mtu no, wait, wait, ngoja, mtu akiwa
Usijali. Akiwa na furaha
na furaha. Mtu akiwa na furaha.
ndio tunasema, we say.
So yeah, so you're saying this is so a person has happiness.
Yes, when a person has happiness, we say they are happy or he is happy.
Mtu akiwa na furaha is literally
Tunasema yeye amefurahi,
sema yeye amefurahi.
amefurahi.
Sawa.
Ah, na mtu akiwa na furaha tunasema yeye amefurahi.
Mtu akiwa na furaha. It's not a question.
It's a question. Mtu akiwa na furaha tunasema nini? What do we say? Tunasema nini?
Tunasema nini?
Ndio, what do we say?
Yeah. So yeye amefurahi.
Yeye amefurahi.
Amefurahi.
Ndiyo. Na mtu akiwa na huzuni tunasema nini?
Yeye amehuzuni.
Amehuzunika.
Amehuzunika.
Ndiyo.
Ndio, amehuzunika.
Ndiyo, amehuzunika. Na mtu akiwa na mshangao tunasema nini?
Mshangao.
Ndiyo.
So you say, so mtu akiwa na mshangao.
Na mshangao tunasema
So ngoja. Mshangao.
ndiyo,
So yeye amekushangaa.
ameshangaa.
Ameshangaa.
Ndiyo,
Ameshangaa.
Ameshangaa. Na mtu akiwa na tumaini tunasema nini?
Tumaini ni tumaini ni hope.
Ndiyo.
Tumaini. Kutumaini. Yeah. Ame kutumaini.
Ametumaini.
Ametumaini.
You need to drop the ku of the infinitive. You have to drop the ku of the infinitive when you're conjugating, because this is not a monosyllabic verb, but it's a normal verb.
What? Yeah. Yeah. Okay.
Ametumaini. Na mtu akiwa na matarajio tunasema nini?
Ametumaini.
Matarajio. Mtu akiwa na tarajio tunasema nini?
Tarajio.
Ndio.
Wait, ngoja. Tajario. Tajario.
Tarajio, samahani. Oh, jamani. Mariana.
Tarajio.
Ndio.
Sawa.
Pole.
Tarajio. Ah, tarajia. Okay. So ametarajia.
Ametarajia. Je, unatarajia mgeni leo?
Tarajia.
Unatarajia mgeni leo?
So, yes, mtu tarajia mgeni leo.
Ndio. Unatarajia mgeni leo? Ndio.
Unatarajia mgeni leo.
Ndio au hapana?
Wale mgeni wetu walikuja bado
Oh, subiri.
and hawapo hawapo
Mgeni wetu, look at your construction. Mgeni wetu alikuja bado.
pia
Hapana, huwezi kusema hivi. Huwezi kusema hivi. Came not yet? Hapana.
Okay. Oh, no. Mgeni wetu alikuja bado.
So, huwezi kusema hivi.
Okay. No, so.
Mgeni wetu
Okay, so mgeni wetu alikuja sasa.
amekuja.
Alikuja saa 2:30.
Oh, tayari kuna mgeni nyumbani?
Hmm?
Tayari kuna mgeni nyumbani? Tayari?
Tayari.
Oh, wewe una mgeni nyumbani sasa hivi. Una mgeni sasa hivi? Una mgeni sasa hivi?
No, okay. Na mgeni sasa hivi. Hapana, hapana, alienda.
Aha. Oh, okay, sawa.
So,
Mgeni wenu alikuja awali. Earlier. Alikuja awali.
Awali.
Ndiyo, alikuja awali.
So mgeni wetu alikuja awali.
Lakini sasa aliondoka. Kwa hiyo wewe huna mgeni tena.
Yeah, ndio, aliondoka.
Ah, safi. Aliondoka, aliondoka.
I was using bado means not yet. I also thought it meant already.
Bado means still or not yet.
Still, not yet.
Aha, kwa hiyo mgeni wetu hajakuja bado. Not yet. Not yet normally goes with a negative sentence. For example, if I haven't done something yet, I will say the negative sentence and then add bado. But if bado comes with a positive sentence, then it means still. Mgeni wetu, now you have to use the present tense. Mgeni wetu anakuja bado. So our guest is still coming.
So,
Ehe, kwa hiyo sisi tunajifunza Kiswahili bado. We are still learning Swahili. Oh,
So if it's in a positive sentence, it means still, it's still happening.
it means still. You're still continuing doing that thing. Exactly. But you say not yet.
Negative sentence, not yet.
For example, if you haven't cooked now, you can say sijapika bado.
I understand.
Sijajifunza Kiswahili bado. Mgeni wetu alikuja bado? Hapana. You cannot put it in the past tense. And bado normally attracts the present perfect most of the time, because it means that you haven't done that thing yet, but you're looking forward to do it. So it normally attracts the present perfect in Swahili. Don't think so much about the grammar. I wish I could just teach you the right things, simple, simple things. Okay? Now, Wewe umesema kuwa,
No. Nina swali kwa wewe.
uliza.
Oh, samahani
Ndio,
kwa sababu kwanza nataka kusema swali kwa wewe.
ndio, kwako.
So je, uliona au tazama filamu nilipendekeza?
Jamani, jamani,
Je, uliona au tazama filamu nilipendekeza? Inaitwa I Swear.
Nilikuwa na kazi nyingi sana wikendi, sikuweza kutazama. Tafadhali samahani, utanisamehea sana. Nitatazama wikendi hii ijayo.
So you were going to watch it this weekend.
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi sana. Kuna mtihani nilikuwa nautengeneza kwa sababu yako, ndiyo maana kuna mtihani, jaribio la mtihani au mtihani wa jaribio. There is a test I was preparing over the weekend, so I could not. And this is your test, so I'll give it to you at the end of this lesson. No, no, hapana,
So,
hapana. Ndio.
yes, I was thinking.
Kwani mtu akiwa na hasira.
Ah, I recommend it. Pole, pole. I'm trying to remember some words. And I also have a question.
Ndio.
Pole.
Una swali? Ndio.
Nahitaji kusema kwa Kiingereza.
Sawa.
So in your barua pepe,
Pepo is a spirit.
in your barua pepe,
No, wait, wait, wait. Pepo is a
pepe, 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 in your barua pepe, in your barua pepe, ulisema tazama viungo vya kutazama taarifa ya habari Kenya na Tanzania.
Ndio.
So you sent me the links for the YouTube.
Yeah. Ndio.
Asante sana.
Oh, karibu.
Lakini ulitumia neno viungo.
Ndio.
Tazama viungo vya kutazama taarifa. So najua viungo kwa mimi it means spices, spices, viungo.
Ndio. Ndio.
And you said tazama viungo kutazama.
Ndio.
So I put this in Google Translate, and in Google Translate it says links
Kiungo. Ndio. Ndio.
to watch the links,
Ndio. And they also mean spices.
spices.
Ndio. Well,
I just wanted to make sure.
Now take a look at the word kiungo. It comes from the verb kuunganisha. Kuunganisha. So kuunganisha is to connect. Connect. So if we cook, we connect our meals with the spices. So they are connectors for the meal.
Yeah.
Yeah. And also viungo, they mean links to something else. So they're taking you somewhere. So that is why Google was telling you that it's a link.
Wow.
And it's also a link to a complete meal, especially when you want your meal to sound, to taste beautiful. So kiungo is a link to something. Tunaunga vyakula vyetu kutumia viungo.
No, naweza kusikia ndege.
Oh, pole.
No, no, hakuna shida.
Aha, ndiyo.
Hakuna na ni ndege.
Hapana, si ndege.
No, si ndege, si ndege.
Ni machinga au nitasema ni mchuuzi anaita watu.
Sielewi, sielewi.
Mtu ambaye anauza bidhaa kwa rejareja tunamuita bidhaa, products, kuuza to sell. Sell kuuza.
Is somebody they're blowing a whistle?
Ndiyo, anaita wateja, njoo njoo mnunue.
Ah, biashara, biashara is business.
Ndiyo, biashara.
Biashara.
Ndiyo, biashara ndogo. Mtu anayesimamia biashara ndogo Kenya tunamuita mchuuzi.
Tanzania wanamwita machinga.
Chinga.
Ndiyo, machinga ni mtu ambaye anauza Mchuuzi.
So mchuuzi. Mchuuzi ni nini? Mchuuzi.
Mchuuzi ni mtu ambaye anauza bidhaa.
Is
Ni mtu ambaye is someone who, mtu ambaye anauza bidhaa kwa rejareja. Hana duka maalum, hana kituo maalum, kwa hiyo anauza bidhaa moja moja, bidhaa,
Bidhaa. So bidhaa ni
bidhaa, bidhaa, product.
bidhaa, products.
Ndiyo, ndiyo.
Bidhaa.
Bidhaa, bidhaa.
B I B I T
Bidh A A, ndiyo.
D.
Bidhaa, bidhaa, products. Mtu ambaye anauza bidhaa rejareja tunamuita. Kwa hiyo tunasemaje? Mtu ambaye anauza bidhaa kwa rejareja, mtu huyu ni mchuuzi au machinga.
So you know, when you speak, at first I do not understand, and then you say it again, and the words begin to compute, and then you say it again, and then I understand.
Ndiyo. Ndiyo.
Naelewa.
Unaelewa. Kwa hiyo ni vyema nikizungumza pole pole.
Naelewa. But
Si ndio? Ni vyema nikizungumza pole pole ili wewe uelewe. Sawa. Na mtu akiwa na hasira tunasema nini?
Hasira.
Ndio.
Hasira. So hasira ni anger. So mtu amekiwa hasira,
Ndio. Akiwa na ame
ame kukasirika.
Amekasirika.
Ah, drop the no, drop the K. No, Pole, pole.
Drop the ku. Hakuna shida.
Amekasirika.
Ndiyo. Mtu akiwa na hasira amekasirika.
Amekasirika. Amekasirika. So amekasirika. So he has anger.
He's hungry, he has hunger. Mimi nina swali. Je, umekasirika?
Sema tena.
Umekasirika?
Mimi? Hapana.
Kweli?
Hapana, si leo.
Wewe hujakasirika. You are not mad. Mimi sijakasirika. I am not mad.
Sija, sija, si.
Ehe.
Yeah, so sijakasirika.
Ndiyo.
So this is
Hajakasirika. Now this is the present tense, present perfect tense.
Amekasirika is he is angry.
Yeah. And hajakasirika, he's not hungry.
So the AME ame is the present tense.
Ndiyo. Present perfect
So present perfect. So if I said anakasirika,
is the present tense.
what does that mean?
Anakasirika.
Anakasirika.
Yes, he's mad.
Anakasirika. He's angry.
Yes, he's angry.
And
He is now. Now. The na is the present perfect.
right?
Sometimes people normally say it's a present continuous, but it is the only present tense we have in Swahili.
So anakasirika, he's angry.
He's angry. Yes. Is.
Sasa hivi.
Sasa. Ndiyo.
So amekasirika, is this also he's angry?
He's angry.
Sasa hivi.
No, it started in the past and then it's continuing in the present. It's like saying he has, yes, it's like saying he has anger
So amekasirika. Okay.
or he's angered.
Because the me tense is the present perfect, the one that started in the past and it might be continuing in the present tense. So it's accompanied by a past participle in English, the same way in Swahili. So we say he's angered. Why? Because we cannot, particularly anger is an abstract noun.
So amekasirika.
We cannot see it.
So he's already angry.
He's already angry. So he's been angered.
He's already angry. So amekasirika. He's already angry.
Eh, yeah, amekasirika.
Right? Amekasirika. He's angry. And anakasirika is in the present.
He's angry. So for example, if I say umepika, this means you have cooked.
Yeah.
Okay, so there's an element of the past participle. Okay, but if I say anapika, I say he's cooking or he cooks. Okay, so this is the difference between the me, unapika, you are cooking at this point now.
So what if you say unapika? Una. No. But umepika, you have cooked.
You have cooked. So
So what would be what ulipika?
ulipika, you cooked, the past tense. You cooked.
So you cooked. So umepika is you have kind of cooked now.
Yes, now you have cooked.
You have just cooked.
Yes.
It's kind of in the present, just gone.
Yes, you have, you're just finishing from doing that. Something that started in the present and it's like finished now.
But ulipika could be jana.
Ndio. Ina maana kuwa, so the activity started in the past and it ended in the past.
Yeah, sawa.
Nothing to do with the present.
Sawa. Oh, asante sana Mariana.
Karibu. Alikuwa akipika. Alikuwa. We haven't done this, but let me not introduce it. It will confuse you more further. But let me just say it because I had a thought. Alikuwa akipika. He was cooking. It's a present, it's a past continuous with the verb to be. Alikuwa akipika.
To be alikuwa akipika.
Ehe. Alikuwa akipika. So when something happened in the past and it was continuously in the past but it ended, we say alikuwa akifanya hilo jambo. For example, if you're working in a company and you worked for a long time, so it was a continuous process. For example, if you worked for 10 years and you've been working there for 10 years and it started in the past and it ended in the past and it was continuous, then you can use alikuwa akifanya kazi hapa. He was working here. Okay, so this is what we call, I think, imperative. Not imperative, it's called l'imparfait, imperfect tense. Yes, don't think about it. Don't think about it.
No. It's a long time. It's a long time since I've studied English at school. So, I haven't been to school for more than 40 years
Usijali. Welcome back to school.
to study English.
You see, this thing comes to you naturally because you,
Yeah, because we use it all the time.
yes, then nobody mentions it to you that this is in the past.
Because we use English all the time. So, no.
Nobody.
So, I mean, so to use the terminology as in imperative and past perfect,
Yeah, yeah. Imperfect. Yeah,
the terminology we do not use because this is a school teaching.
yeah, yeah.
Just show kuonyesha tena.
Nikuonyeshe tena. Haya,
So you know the so ame oh asante. So amekasirika, hajakasirika.
karibu. Ndio.
So this is where I was asking the JA, the ja.
Aha, and the GI. Okay, I get it now.
Yeah.
Kwa hiyo, ehe, amekasirika, he's mad.
J A G J I.
Okay, he's angry. Hajakasirika, he's not angry or he has not been angered. Okay, hajakasirika. So,
But why, if I say hakasirika,
hakasiriki.
Hakasiriki.
He's not mad. He's not mad.
Hakasiriki.
That's the negation for.
And so what is the difference then? Hakasiriki and Hajakasirika.
Ah, very good. What's the difference? One is in the present perfect, the other one is in the present tense now. If I say anakasirika, this is he's hungry. And if I say hakasiriki, this is he's not mad or he's not getting mad. Hakasiriki, this is in the present tense negation.
Hakasiriki. Hakasiriki.
Hakasiriki.
And Hajakasiriki.
Hajakasirika. So the present tense is the one that...
I'm sorry, Hajakasirika.
Ndio.
Hajakasirika is, and this means Hajakasirika is he is not angered.
Yes, he's not angered. So the ja normally is negation of me, but when you're translating it to English, you have to put the participle.
Ah,
For example, amepika, he's cooked. Or amepika, he's cooked. Hajapika, he hasn't cooked.
Hajapika.
Ndio.
Hajapika.
Amepika, amepika, amepika. He has cooked. He's cooked. Okay.
Yeah, he's cooked.
He's cooked.
And Hajapika.
Hajapika, he hasn't cooked. Hasn't cooked.
Naelewa.
Vizuri.
I
Now, let's see the difference between this ja and the g I was telling you earlier. Okay, so for example, let's use the same verb pika. Okay, ninajipikia. Okay, unajipikia. Anajipikia. Okay, tunajipikia, mnajipikia, wanajipikia. Okay, so basically, this G here is reflexive. It shows that you're doing it for yourself. Okay, for example, ninajipikia. I'm cooking for myself. But because now you cannot say I'm cooking myself. Yeah, you have to have the ear here to mean that it's prepositional. It's you doing it for. Okay. Now, unajipikia, you are cooking for yourself. Okay, anajipikia, he's cooking for him or herself. Another simple verb is good. It's penda. Okay, so if you love yourself, we say unajipenda. Okay, now tunajipikia, we are cooking. Okay, I will not write the whole of it. So this is for ourselves. Mnajipikia, this is yourselves, plural, and wanajipikia, themselves. Okay, they yourselves. So for example, if you're doing something for yourself, I mean, you love yourself, right? So love actually, it's really good because this thing we say, ninapenda, I love, but ninakupenda Daudi. I love you, Daudi. Okay.
That's fancy.
Yeah, but now, oh, asante sana.
Be aware
But now if I say I love myself, okay, you just add a G in front of the root verb. It will mean ninajipenda, I love myself. Wewe unajipenda, you love yourself. Eh? You bought yourself a limousine, you truly love yourself. Wewe unajipenda sana. Yeah? If at all you went in that to that trip by yourself, I'll say you truly love yourself, okay? Wewe unajipenda sana. Eh? You remember the trip we went to that place we were describing last week? Yeah? Unajipenda. So, anajipenda. Anajipenda huyu. He loves himself.
Tunajipenda sisi, we love ourselves. Mnajipenda nyie, you love yourselves. Wanajipenda wao, they love themselves. Okay, if you're doing something for yourself, okay, maybe it's quite selfish. When somebody is selfish, tunasema wewe unajipenda sana. Hey, unajipenda sana wewe. Kwa nini unajifanyia? So you're doing it for yourself. You don't want your other brothers to find out. Wewe unajipenda sana. Hey. So something that you did for yourself. For example, yes, waking up. You woke yourself up. Nobody came. Daudi, Daudi amka. Daudi amka. Daudi unanisikia? You woke yourself up. So what can you say? Nilijiamsha. I woke myself up. Nilijiamsha. Okay?
Nilijiamsha.
Ulijiamsha.
No, si,
Alijiamsha. In the past now.
nilijiamka.
Uh-uh.
Si nilijiamka.
Because nilijiamsha.
Nilijiamsha.
Very good.
Sha.
Not niliamka. But yes. Now let's talk about these feelings. All right. All right. So we will make an entire lesson for that. Don't worry. Oi, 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 oi. Pole. Now take a look. All right. So ukitamani mtu chukizo kwanza. Mtu akiwa na chukizo tunasema nini?
Sawa, sawa sana.
Mtu akiwa na chukizo tunasema nini?
Mtu akiwa chukizo.
Ndiyo, akiwa na chukizo.
Amechukiza. Amechukiza.
Amechukiza. So this one will have to be amechukizwa. It has to be a passive voice. Why? Because you cannot disgust yourself, but something can disgust you.
So, kuchukiza,
Kuchukiza is like disgusting.
to be is disgusted.
Exactly, to be disgusted.
And V is disgusted. So amechukizwa.
You amechukizwa. So what has made you disgusted? I don't know. Maybe the traffic in the morning. Maybe the line at the doctor's or at the hospital.
Labda President Trump.
Oh, jamani. Ka? Ndiyo, ninachukizwa na. And say you add the word na. So mimi ninachukizwa na, and then you say what is making you disgusted. Ninachukizwa na Rais Donald Trump jamani. Yeye mwenyewe anakaa hivi. He's out of nuclear weapons. Or Iran is winning in this thing. We don't know. They don't want to admit it. So I don't know. Ninachukizwa. So something must make you be disgusted. That's why we put a passive voice. We cannot disgust ourselves because we take ourselves highly off. Therefore, ninachukizwa na, and then you say that which is disgusting you. Ninachukizwa na kuamka mapema. Mimi sipendi
So, what? Nina unachukizwa ni
na kuamka mapema. Kuamka mapema.
kuamka mapema.
Mapema. Ndiyo.
Mapema is early.
Ndiyo, to wake up early. I don't like. Oh, who's waking up early? Ni nani anaamka mapema?
It's not.
No, it's good, but not everybody is working very early in the morning. Not everybody is working. Some people sleep late because they work late, so they don't like waking up. So something must make you feel that feeling of disgust. So that is why we use the passive voice, WA.
Okay then. So mimi nime so discuss
Unachukizwa na nini?
nina yeah ninachukiza, is it chukizwa?
Chukizwa with the WA at the end.
Kwa mimi. So ninachukizwa
Na,
kwa
na, ninachukizwa na
ninachukizwa na taki taki
takataka.
taka taka.
You took me back to the song Taki Taki.
Takitaki rumba.
No, taka taka, taka taka.
Ndiyo, takataka. Ah, ni kweli kabisa. Haswa wasipochukua takataka siku za takataka. Eh, jamani, unapata kuna rundo la takataka. So vizuri, ni kweli. Takataka aina gani? Kwa sababu kuna takataka nyingi, kuna takataka za jikoni.
See, mimi,
Ndio.
ninachukia ya taka taka.
Unachukia takataka, ni kweli kabisa. Mimi ninachukizwa na maji taka. Maji taka.
Maji taka,
Maji taka.
maji taka.
Unaelewa neno maji taka? Aha.
Sielewi. Maji taka.
Takataka in form of water. We call it sewage in English.
Ah, sewage.
Maji taka. Yeah, so it's maji taka is the sewage water.
Maji taka.
So mimi ninachukizwa na maji taka.
Wow. Wow.
Haswa wakati hey, hey, maji taka, this is sewage water, especially when they are not repaired.
Maji taka. I didn't know this. This is new. Yeah.
And then it rains heavily and it's flooded and everything starts smelling bad. Oh, mimi ninachukizwa na maji taka.
So are you saying, so maji taka,
It's a sewage water.
is this the water, the waste water in the sewers?
Yes, yes.
In the sewers?
Yes, it can also be in the toilet.
Or just, yeah, any smelly water?
Any smelly sewage water, we call it maji taka. And
So what about water in a stagnant pool?
Tunasema in a stagnant place,
Yeah, in a pool that's rotting water in a pool.
tunasema maji yaliyotuama. Maji yaliyotuama. Kutuama is to stagnate.
Yaliyotuama.
Ndiyo. Kwa hiyo maji yaliyotuama.
Tuama.
Wanasema fukieni maji yaliyotuama. So apparently in East Africa we have mosquito problem. And then if you don't cover the water, you will have a lot of breeding areas for mosquitoes. Kwa hiyo wanasema fukia maji yaliyotuama. Cover the stagnant water. Or maybe look for a place where you can channel it and it can go, especially after rains. Kwa hiyo ni maji yaliyotuama. And here we have maji taka. Maji taka, this is sewage water. Mimi ninachukizwa na maji taka kabisa. Have you ever been to sometimes some other places, especially in nitasemaje, maeneo ya mabanda, kwa mfano Kibera au Kibra, Dandora, you know these slum areas, you find that the sewage is not well maintained, and then people normally throw a lot of taka taka yeah, in those places, so the sewages are blocked. Maji taka, wakati mvua, normally mvua ikinyesha, when it rains. Yes, kwa hiyo mvua inaaibisha.
Driving rain. Mvua ikinyesha.
Ndio mvua ikinyesha, kunyesha, ndio mvua inanyesha.
Ikinyesha.
It's raining. Kunanyesha. It is raining.
Kunanyesha.
Yeah, so it's like the rain is pouring.
Mvua kunanyesha.
Ndio mvua ikinyesha, when it rains, maji taka yanatapakaa kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta maji taka.
Because kwa sababu kuendesha is diarrhea.
Ndiyo, kuendesha is diarrhea and
Pia kuhara.
ndio kuendesha is the cover up.
Kuhara.
Okay, it's the best language to use. It's like decent language to use, but kuhara is most familiar. Yeah, so
Some people use kuendesha.
people use kuendesha if they are mostly in official places.
When
They want you to know what is going on. But kuhara, ish. Hakuna tatizo kubwa kama kuharisha jamani. Huwezi kwenda kazini kama unaharisha. Huwezi kabisa. Huwezi kwenda kazini kama unakasirika, unaharisha. Kuharisha ni ugonjwa mbaya, mbaya sana. Lakini kuna kuendesha gari.
Kuendesha farasi, kuendesha baiskeli, kuendesha. Tunasema kuendesha, ndio.
Yeah. So the kuendesha is driving.
So kuendesha is to drive, but now you have to say what you are driving, because if I just say kuendesha, it doesn't make much sense. Okay, so what are you driving? Are you driving to the toilet? Are you driving a car? Are you driving a bicycle? Are you driving a horse? What are you driving? Is it a machinery you're driving? So you have to say something that you are doing. For example,
So you kuendesha farasi.
kuendesha farasi, kuendesha baiskeli.
Farasi. Kuendesha farasi.
Ndio, farasi.
So we don't say driving a horse.
Yes, you ride. So this endesha means ride and it means drive.
I mean, you ride a horse.
Or why am I doing it?
Okay,
It's because you're the one who is on causing the thing to go, to move.
so yeah, so in control of.
Exactly, in control of, because we have the word kuenda.
Yeah.
Kuenda is to go, but the causative verb of kuenda is kuendesha. You're causing it. You're causing what? The machine. You're causing it. The car. You're the one who's... So the main verb here is kuenda, is to go. Kwenda, to go. But now if you're causing something to go, then you say kuendesha. Remember amka, amsha?
Yeah.
Yeah, it's the same element. So kuenda, kuendesha. Ninaendesha gari, you're driving yourself to the toilet. Oh, this is so funny. Unaendesha. Oh, sawa, unaendesha nini? Oh, jamani, ninaharisha. If you want somebody to, at least tell, I understand what you're saying. Then ninaendesha gari, ninaendesha pikipiki, ninaendesha bodaboda, ninaendesha baiskeli.
Picky, picky, what picky, picky?
Pikipiki is a motorbike.
Oh, of course, of course.
Yeah.
Picky, picky, picky.
Piki piki. Piki, piki piki.
Picky, picky. Yeah, picky, picky, motorbike, and then
Yeah. Boda boda. Boda boda is the same as piki piki. So boda boda is when they're carrying a passenger and then it becomes boda boda. Yeah. Naenda kuchukua boda boda. I'm going to take a motorbike.
Picky, picky. I na nina, yeah, nina kumbuka sasa.
Unakumbuka? Ah.
But sijui boda boda.
Ah, boda boda.
Boda boda boda.
It's famously used when you're going to take it as a means of transport.
Wow.
Yeah.
Boda boda motorbike.
Ndiyo, ndiyo. Now, because I,
It's not allowed. This is not allowed in England. Is motorbikes for transport, but not for transport.
oh, not allowed. Oh, so you must own a car, huh?
Not for transport.
Not for transport. Okay, for fun, yeah. Now it's easier to use those, especially when there is traffic here. I think that's why traffic becomes messier. It's so messy when it's early in the morning or when it's late in the evening.
No, you're right.
Lakini people are still looking for ways of how they can handle this. So it's work in progress. Hatuwezi kuwa
When I first came to Kenya, Waiyaki Way was not there.
yeah. Ha, yo,
No, hakuna Waiyaki Way.
hakuna kabisa jamani. Lakini sasa tuna barabara mbili, ya chini na ya juu. Yaani wamejenga barabara kuu, barabara nzuri sana. Haya, mtu akiwa na tamaa tunasema nini?
So akiwa sema tena
Mtu akiwa na tamaa, tamaa.
Na tamaa.
Una tamaa.
Okay, so akiwa na tamaa.
Tunasema nini?
So mtu ametumanisha.
Ah, hapana, ametamani.
Amatama, no, what did I say? What did I say there?
Tamanisha.
No, ametamani. So ametamani.
Ametamani, ndiyo, ndiyo.
Ametamani. So he has desire.
Tamanisha, ehe, tamanisha, ehe.
Ametamani.
Tamanisha ni kama kuonyesha watu. Unaona watu katika mitandao ya kijamii wanatamanisha wengine sana maisha mazuri. You're making someone to have a desire. Social media Normally makes people have desires. For example, somebody will show where they went, what they ate, anything that is about their lives. Kwa hiyo wanatamanisha watu. But now,
Nataka kufunga mlango.
Au sawa, funga tu, hamna tatizo.
Pole.
Aha. Na
Sawa. So can I ask a question?
Ndiyo, uliza.
Where have you been? Have you ever been to any other countries? You've been to Tanzania?
Ndiyo.
And have you ever been to outside of Kenya or Tanzania?
Outside of East Africa, hapana.
No. You've been to Uganda?
Mm-mm. Hapana. At the border, yes, but not inside.
So you've been to, so just Kenya, Tanzania.
Ndiyo.
So you've never been to Europe?
Hapana. Maybe you'll be the first person that I will visit.
You can come here.
Asante. Ninaweza.
Una karibu hapa wakati wote.
Ah, ninakaribishwa. Asante. Vizuri.
Nataka kuonyesha Uingereza.
Ah, asante sana. Asante sana. Now, there's this word that is so beautifully used every day. How do you say I'm excited about something? Yes, I'm excited about traveling. How do
So I need to talk about this. So msisimko.
Msisimko. Vizuri sana. Kwa hiyo umesisimka.
Msisimko.
Mtu akiwa na msisimko tunasema amesisimka.
Tunasema amesisimka.
Ndiyo, amesisimka.
Amesisimka.
Amesisimka. Ndiyo. So there's a familiar word that we normally use almost every day.
Amesisimka. So
So that is changamka. Changamka. So if you're excited, we say if you have excitement, you say umechangamka. Okay, you have excitement about something, of course. Something can make you excited, like your job, your family. Ninachangamkia fursa za kazi, ninachangamkia kazi, ninachangamkia nyumbani. Oh, ninachangamkia mke wangu. Mambo mke wangu, umepika nini leo? Umepika nini? Nataka kula chakula chako. Uko wapi? So you're excited about your wife. Okay? Unachangamkia. Wewe ni mchangamfu.
I'm lost now.
Ah, pole.
So
Changamka.
msisimko
Ndio.
is excitement.
Ndio. Also changamka, kuchangamka is excitement.
So changamka.
Nimechangamka. So between sisimka and changamka, changamka is familiar.
Changa Is family.
Familiar. Familiar to people. So it's widely used.
So Changamka is also excitement.
Ndio. Ndio, excitement. So umechangamka. Ah. Nimechangamkia kazi. Wakati ndio.
So msisimko is excitement.
Yes.
What kusisimka?
Kusisimka is to be excited.
To be. I put this in Google.
Kusisimka. And
Msisimko in Google.
Then what did it say?
It says excitement.
Excitement.
Kusisimka.
Yes, is the verb.
It says excitement.
No, kusisimka is the verb itself. Okay, kusisimka.
So to be excited.
To be excited, ndio. Ooh, kusisimka.
Kusisimka.
Especially when you have like very strong feelings. Oh, have you ever seen people who are so much excited until they have what can I say, the goosebumps on their skin? That too much excitement.
Me. Me.
You do? Gotcha.
Be excited.
Mtu ambaye kuchangamka.
Changamka.
Sometimes the people normally say, if they want to encourage you, yeah, be excited about this opportunity, be excited about waking up, be excited about you. So they say, changamkia kazi, changamkia mke wako, oh, be excited about your wife. Okay, sawa sawa. Changamkia, then they want to tell you what you want to be excited about. For example, changamkia, changamkia, and then they say what to do, what that thing is. If I want to say be excited about your job, be excited about the food, be excited about traveling, so I can say changamkia kusafiri, changamkia usafiri, changamkia mke wako, changamkia kazi, changamkia rafiki yako.
Changamkia kusafiri.
Uko tu hapo. Ha, ha, ha. Kwa hiyo unachangamkia.
Changamkia.
Fursa za kazi, work opportunities.
Sorry. Changamkia kusafiri. Kusafiri.
Kusafiri, ndiyo, changamkia kusafiri. And then kusafiri, to travel or traveling. And then usafiri is transportation. Okay, vizuri sana. Now there's a small, can I borrow 5 minutes?
Kusafiri.
Mm-hmm.
Transportation.
Ndio. Soma hadithi ya Jonasi. Do you have like 5 minutes we can finish up?
Yeah, ndio.
Sawa. Jonasi. Soma hadithi hii ya Jonasi kisha utajibu maswali haya.
Can I just ask a quick question?
Ndiyo.
Sorry.
Ndiyo.
Sorry.
Ndiyo, uliza.
Pole.
Hamna tatizo.
So, ninakumbuka Ruthu,
Ndiyo.
msichana mtukutu,
Ndiyo.
in the passage, in the story, yeah,
Mhm. Ndiyo.
aliangalia magorofa kwani na wanyama kama vile twiga na kifaru.
Ndiyo. Ndiyo.
So aliangalia magorofa. No, yeah, oh, sorry, yeah, magorofa. So go, magorofa in Google, it says apartments.
Mhm.
Apartments. Is this right? This is right. Not apartments.
And ghorofa?
Gorofa is the level, the floor level.
Not so bad. Anything that is ghorofa, it's a story building. It can be an apartment, it can be a building, it can be a place for offices.
Yeah.
Anything that is tall, tunasema maghorofa. Ndiyo, lakini ghorofa ya kwanza you have to explain and tell what level is it. Ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu, ghorofa ya nne as you continue.
So the gorofa is the story, and gorofa is also a story building.
Yes. So maghorofa, they are plural for ghorofa.
Yeah, so which is apartments, story buildings.
Mm. It can be an apartment, yes.
So okay. Asante sana.
Karibu.
Carry on. Asante sana.
Karibu sana.
Okay.
Haya.
So zoezi. Zoezi. I have a complaint.
Oh, kwa nini? Sema tu.
So in the words here where you have used yellow writing.
Mhm.
Yeah?
Ndio.
When I print this page,
Oh,
the yellow, I cannot see it. It's really, I don't, you won't be able to see this, but
faint. Oh, pole.
you know, see the on the page, you see what you, so, but on the page you can't, the yellow, when it prints, very, very difficult to see.
Mhm. Ndio. Oh, pole sana. Next time I'll make a dark blue.
Yeah, do blue.
Yeah.
Blue, kijivu,
Aha. Ndio, kijivu, samawati.
kahawani, blue, yeah, chungwa, but yellow is yellow.
Ndio, ndio. Chungwa. Mhm.
What's yellow?
Chungwa. Machungwa.
No,
Ah, machungwa is orange, njano.
orange.
Njano.
Huh?
Njano.
Njano.
Ndio.
Njano, yeah, njano. So when it, huh?
So, I was trying to match the yellow with the emojis.
Yeah, it's okay. It's okay. I can see the screen.
The kids are excited about this.
On the screen, it's fine.
Oh yeah.
It's fine. But when it prints on the printer, and you can, I can't see the words because it's on a grey background.
So the problem is you printed not color.
No, I printed colour.
Oh,
I printed colour, and the yellow does not show up well.
pole.
It's very difficult to see.
Pole. Pole. You could have gone to the worksheet itself.
So nilitumia taa.
Ah,
Nilitumia taa. I was
ni sawa. Haya, tusome.
Okay. Carry on. Tuendelee, tuendelee,
Tuendelee. Aya, Jonasi.
tuendelee. Okay. So taja hisia za Jonasi katika kifungu.
Ndio.
So Mwanza alihuzuni, halafu nini
Mm-mm. Alihuzuni. Mm-mm. Alikuwa na huzuni.
alihuzuni
Alikuwa na huzuni.
alikuwana.
He had.
Okay, Mwanza
Alikuwa na.
alikuwana huzuni,
Ndio. Pili.
alikuwana
Ndio. Pili.
huzuni, halafu alitumaini,
Ndio.
no, you say alikuwa na tumaini, alikuwa na tumaini, halafu alikuwa na furahia,
Ndio. Alikuwa na furaha. Because if you say furahia,
furaha, alikuwa na furaha. Why did I say that then? Why did I say that?
Alifurahia. You can say alifurahia au alifurahi, or you can say alikuwa na furaha.
Alikuwa furaha,
Alikuwa na furaha.
alikuwa na furaha.
Ndio. Kingine pia, alishtuka na alilia. Two that have remained. Alishtuka because now it's the past. Alilia. Also crying is a feeling, right?
And then kwa nini Josani alilia?
Ndio.
Alilia.
Alilia kwa sababu
Yeah, crying. Kwa nini Josani alilia? Kwa sababu alikuwa na huzuni.
Huzuni. Ni nini ambacho kilimfanya akawa na huzuni? Nini kilisababisha huzuni?
Kwa sababu alipotea sanduku. Oh, mfuko. Alipotea mfuko.
Alipoteza. Alipoteza.
Alipoteza.
Ehe, ndio.
Alipoteza kwa sababu alipoteza mfuko.
Ndio, alipoteza mfuko. Or if you want to use the word potea, then you have to start with the mfuko. Mfuko ulipotea.
Ulipotea.
Ndio, mfuko ulipotea.
Mimi ulipotea.
Hapana, mfuko, mfuko.
Mfuko
Ulipotea. The word mfuko belongs to the ui noun class, so it will be mfuko ulipotea.
ulipotea. Oh, okay.
Or you can say yeye alipoteza mfuko. Alipoteza mfuko.
Alipoteza mfuko.
Ndio, alipoteza mfuko. Mama aliingia chumbani na kufanya nini?
Sorry, pole, sema tena?
Mama, nambari ya tatu. Number three.
Sorry, sielewi.
Nambari ya tatu. Mama tatu, tatu. Mama aliingia chumbani na kufanya nini? Number three.
Kubembeleza yeye.
Ndio, Ndio vizuri. Mama aliingia chumbani na kumbembeleza, kumwambia pole pole, usijali, mfuko haujapotea, upo. Akapigia mwalimu.
Kubembeleza ni nini?
Ndio. Oh, kubembeleza.
Ni is no, it's because Google.
Eh? Ilikupa gani?
So Google says
Mhm.
what's the kubembeleza, kubembeleza. Kubembeleza. So I get to be hugged or caressed
Hapana.
or hapana.
Mm-mm. Tu, ni kama nitasemaje, kuambia mtu, kumpa hisia za matumaini, kumwambia tu asijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo ndiko kubembeleza. But now mm-mm. To caress, hapana, hapana. Watoto haswa ndio unaweza kubembeleza mwanamke, unaweza kubembeleza mwanamume, unaweza kubembeleza mtoto, lakini katika muktadha huu tunazungumzia kuhusu kubembeleza, ni kama kumwambia pole. Kwa Kiingereza nafikiri unaweza kusema it's like to soothe someone,
To what?
to soothe someone.
To soothe. To soothe.
Ehe, kumwambia pole, usijali.
So this is so you're saying so it's not so not to hug, to hug, hug, or to comfort,
No. To comfort, yes, that's better.
to comfort, to comfort.
Yes. Yeah, in this in mm-hmm.
So kubembeleza, kubembeleza, to comfort.
Ndio. Unaweza kusema hivyo. But there was another word. I can't remember it. Sikumbuki. Kulikuwa na neno lingine nzuri sana. Lakini hapa najua I know.
So kama to comfort. So to comfort, to caress, no, to hug, to soothe.
Ndio.
You're saying to soothe,
Ehe, mtoto.
to soothe.
Ehe. But now the thing is, in this context, we're talking about a baby and a mom. So when a baby is crying, what do you do? Unabembeleza. Mwambie pole, usijali. Hata unaweza kumwimbia wimbo, kumwambia mtoto wangu, mama anakuja, usijali. Unabembeleza. But you can as well do that to a grown up, especially when a woman is mad at you. Ambia mke wangu, tatizo nini? Tulia, wacha mambo mengi. Unabembeleza. You're trying to make them, to soothe them, to make them calm down by giving them nice words, telling them that it's okay. Yeah, it's the same as kubembeleza, but in this context, you're talking about a child. It's like to lull someone, to make them.
Can you use the words to comfort or to reassure? To reassure.
Ndio. Ndio. Ndio.
No? To reassure.
Kuhakikisha. Though we have that for hakikisha. Ndio, unaweza kusema hivyo. You can say so. Now, kwa hiyo tumejifunza jinsi ya kuzungumzia kuhusu hisia zetu. Now, another feeling that we haven't dealt with is when someone is lazy, what do we say? We have two words that we normally use. One, you can say zembea, zembea. And two, you can say vivu, vivu. Kwa hiyo mtu vivu, mtu mvivu is a lazy person.
Vivu.
Kuzembea is to be lazy. Yeye ni mzembe, mzembe. So you can say mzembe, mzembe, lazy person. The verb is zembea, to be lazy. Kuzembea.
And you also said we, not weevil. Where, what was the other word?
Vivu.
The vivu.
Vivu is a noun. We don't have a verb for that.
Vivu.
Ndio. Umekuwa mvivu, so we use the verb to be.
So
To be lazy. Kuwa mvivu. So ndio, nimekuwa mvivu siku hizi au nimezembea, ndio kuzembea, kuzembea.
kuwa mvivu. Kuwa mvivu. Kuwa mvivu.
Amekuwa mvivu.
And that means to be lazy.
To be lazy, kuwa mvivu, to be lazy. Or zembea is also be lazy. What about feelings of embarrassment? Do you have an idea?
No. Pole.
Hakuna shida.
Nataka kufungua.
Fedheha.
Nataka kufungua mlango.
Mfungulie basi. Mfungulie.
Eh?
Mfungulie. Sawa.
Mfungulie.
Mfungulie. Open for him the door.
Mfungulie. Yeah, mfungulie.
Mfungulie, ndio.
Alirudi. Alirudi baadaye.
Oh, amerudi.
I mean, no, atarudi baadaye.
Oh, atarudi baadaye. Sawa.
Atarudi baadaye.
Tazama, kufedheha is like to humiliate someone, to embarrass someone. Kufedheha.
Kufedheha.
Anakufedhehesha. Especially in front of people. Ay.
Humiliating.
We also use a familiar word called aibu. Aibu.
Aibu.
Aibu. Kuwa na aibu.
Will you send me this again, please?
Yes, I see that our board is so small now.
Tafadhali. But just split it, put it on two pages.
Yeah, I'm trying to. Sawa. Tunaweza kufanya hivi. Hivi ni rahisi. Au tufanyeje? Kuwa na aibu is to
Rahisi, rahisi. Ah.
Oh.
No, rahisi is permission.
No, rahisi is easy. Ruhusa is permission.
Oh, ruhusa. Oh, God.
Ndio. No, don't beat yourself up.
I feel like giving up.
No, we've come this way.
Ruhusa.
No, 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 no. We've come a long way. Okay. Aibu is to be shy.
Rahisi is easy.
Yes. Rahisi. Kuaibisha is to cause someone to be embarrassed. Okay. To embarrass. Okay, you can also say fedheha. Fedheha is sort of humiliate. Okay. But kuaibisha is most familiar. Unaniaibisha kwa nini mbele za watu? Oh, kwa nini unaniaibisha mbele za watu? Why are you embarrassing me in front of people? Now, who is embarrassing who? Ni nani ananiaibisha? Who is embarrassing me? Do you remember the feeling of embarrassment at some point?
Oh, every day.
Oh,
Kila siku.
Kuna mtu anakuaibisha, mtu anafanya unaona aibu. Kuna mtu anafanya, someone does so, mtu anafanya wewe kuwa na aibu, kwa hiyo anakuaibisha. Mtu aliwahi kukuaibisha siku moja, yaani anakufanya unafedheheshwa mbele za watu. Unaweza kusema ni siku gani hiyo mtu alikuaibisha? Hadithi yako.
Hadithi.
Hadithi, your story of embarrassment under two sentences.
So you're saying why do I feel embarrassed every day?
Yes, why?
Yeah, just because I'm always doing silly things.
When Wakati unatembeza mbwa wako, kisha mbwa wako anakojoa barabarani. Unatembeza mbwa. You're making your unatembeza mbwa wako. Kwenda matembezi ya jioni na mbwa wako. Kisha mbwa wako unamtembeza jioni.
Ah, so you
Mnatembea jioni na mbwa wako.
say when I am walking the dog.
Kisha ndiyo, kisha mbwa anaamua kukojoa. Haja. Sio kukojoa. To pee.
Kukojoa. Huh?
Kukojoa. Kukojoa. To pee.
Ah, what, the dog?
Mkojo is the piece itself. Yes. This is to the verb.
What? Say that again.
The verb is kojoa, make peace. I hope it's written like that. And then mkojo is the piece itself.
Okay. Where did you learn this word?
What do you mean? I grew up speaking Swahili. So of course.
So put the word back, put it back on the screen.
Ndio.
So this word you've written is a slang word.
Mm-hmm. No, it's not.
Yes, it is. It is a slang word.
Oh yeah, for the English one, yeah? Or
Yeah, the English word. Yeah. So we do not say PISS unless we are kind of using slang.
Okay.
If you are with your friends, and especially men, so women do not use this word.
Mm. This
You know, they do not use this word.
haja ndogo na haja kubwa
So men, so mafundi walitumia neno hii.
neno hili. Ah, kwa hiyo ndio.
Yeah. Unajua, so we use a kind of word. So we use PEE,
Mm, ndio.
PEE. So if you went to the doctor, yeah, and he wanted a sample, yeah, he would not say that word.
Oh,
He will say, "Can you pee into this bottle?"
oh, nina aibu sana. Nina aibu. Nina aibu, ndio.
Aibu,
Nina aibu.
shy. Wewe.
Ndio, kwa sababu nasema peace badala ya p.
Yeah, so I'm saying, so kojoa, make pee, PEE.
Mhm. Ndio,
This is a better, I think it's a better translation.
ndio.
No, it's P, no, PEE, double E, E, E,
Okay. Ah, look at my brain.
E, E.
I'm thinking about Swahili.
What?
Yeah, because I is E. So when you tell me E,
Yeah. I understand. I understand. So make P, Kojo, P. So we're talking about urine.
Yes, but now this is the raw slang.
Yeah.
But if I want to make it better, I can say haja ndogo. Haja ndogo is a small need. Haja kubwa is a big need.
Small need. So I was taught, so if somebody needs, if we were driving in Kenya and somebody needs to go for a pee, for mkojo, I was taught to say, anahitaji choo kidogo.
Yeah. Mm-hmm. Ndio.
It's sawa, it's okay.
Ni sawa, choo kidogo, ndio ni sawa.
Yeah.
Kwa hiyo haja ndogo is to choo ndogo ambao umezungumzia. Choo kidogo, lakini big need is choo kubwa. Choo kubwa ambayo umezungumzia, haja kubwa, big need.
Sawa.
Yeah.
So, yeah. So you wrote the word then, you wrote the word P-I-I-P. P-I-I. Does that mean anything in Swahili?
P hapa, P perhaps the sound.
Is there a pop singer called P P P?
Oh yeah. Ndio. Lakini hapa Kenya wanatumia peremende. Neno peremende, when you make it short, it becomes pipi. Because peremende is a long word. So they shorten it.
So Peremende
Peremende is candy. Yeah.
Peremende is PP.
Yes, it's pipi.
What is peremende?
Peremende is candy. The sweets for the children?
Candy.
Yes.
So you call it PP.
Ndio, pipi. To shorten the word peremende, we say pipi. And then,
So children can eat PP.
ndio. No, if you say pipi, it's
So Nina PP,
njoo uchukue pipi.
so watoto kuja hapa, nina pipi kwa wewe.
Ndio.
Kwako, nina pipi kwako.
Nina pipi yako. Nina pipi yako.
Nina pipi, nina pipi, nina pipi yako.
I have your candy. Mm. Ndio. So it's like you're enticing them. You're telling them you have something for them. So nina pipi yako.
Nina pipi yako. Wow.
Nina pipi yako njoo.
And there's a singer called Pipi.
Right. Really? From Kenya? Candy. Nafikiri. And then the bubble gum is called bablishi.
Too much.
Bablishi.
Too much.
Ah, no, you. Sawa, pole sana. Now I have taken much, much of your time and I only requested for 5 minutes. So, let me.
Nimefurahi sasa.
Oh, nami pia. Kwa hiyo pipi yangu iko wapi? Where is my pipi? Pipi yangu iko wapi? Where is my pipi? So if you say kwako, nina swali nawe, I have a question. Or nina swali kwako, not na wewe. Sometimes when you say na wewe, someone will figure it out.
Yeah.
This is learning Swahili, this one. Okay.
Yeah.
Something that, have you ever been harassed at some point?
Oh yeah.
How do you say harass in Swahili? We have a word called nyanyasa. Used a lot, a lot. Unaninyanyasa. So sometimes when somebody harasses you at home, I remember when I grew up, hey, my sister used to be so unfair to us. Very unfair because she was the firstborn. So there are those games that we used to play together, and especially it's called Kata Half. Kuna mchezo ambao tuliucheza sana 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 sana. It's called Kata Half. Cut a half. So if they find you eating candy, they say it's a game we play every day. So they want half of what you have all the time. So cut a half. When you're having breakfast, so she makes sure that she eats all her mandazis very quick and drinks her tea. And then she comes, cut a half. And I'm like, what? Wait, wait, unaninyanyasa sana. So we used to feel embarrassed and harassed and all these things. We used to go to our mama and ask her, Mama, her name was Victoria, is Victoria.
So not cut, so kata half, not kata nusu.
Mm-hmm. Hapana, cut a half.
So is this Sheng?
This is This is, yes, I will say it's Sheng because it's a mixture of English and Swahili. So the game used to call, it's called Kata Half. So every time they find you eating candy, oh, the game is on. Whenever they see you eating something, the game is on until you feel so, so bad. Eh? So we used to go to our mom and say, "Mama, mama, eh? Vicky anatunyanyasa." So anatunyanyasa. When somebody says nyanyasa, this is harassment.
Nyanyasa, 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 nyanyasa.
Nyanyasa, ndiyo mtu anakunyanyasa, anakunyanyasa. Harassing you, kunyanyasa is to harass. Usinyanyase mtoto.
Is it? Have you written it on? Nyanyasa. Yeah, nya,
Nyanyasa.
nya, nyanyasa.
Yeah. And we also have harassment in relationships sometimes.
Ah, yeah, ndio, kabisa.
Kwa hiyo ananyanyasa watu, ananyanyasa watu. So if you use
Ah, una dada ngapi?
Mimi sisi tumezaliwa kwetu saba.
Yeah.
Mimi ni mtoto wa pili.
Una saba.
Nina dada, nina ndugu saba, dada watano, nikiwemo na kaka wawili. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa pili kwetu.
Wow. So ndugu saba.
Ndiyo, nina ndugu saba, kaka wawili, dada wanne, nikiwemo mimi, tupo saba sote.
Wow.
Na mimi ni mtoto wa pili, lakini tuko wakubwa sasa.
So you're the second.
Ndiyo, mimi ni mzaliwa wa pili.
So you have an older brother or
Ndiyo, nina dada mkubwa.
so you have an older sister.
Ndiyo, nina dada mkubwa, kisha mimi, kisha kaka yangu mdogo.
Dada mkubwa.
Ndiyo,
You're dada mpili.
ndiyo, ndiyo. Nina dada wanne na mimi. Kwa hiyo na kaka wawili. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa pili kwetu.
Wow.
Ndiyo, lakini tupo wakubwa sasa kwa sababu dada yangu ana miaka 40.
Mimi, mimi,
Ndiyo.
just mimi pia, mimi tu.
Ulizaliwa mwenyewe?
Mimi sina dada, sina kaka.
Mtoto wa kipekee. Kaka, oh jamani.
Mimi tu.
Mimi ni mtoto wa kipekee. Mtoto wa kipekee, mtoto wa pekee kwetu.
Yeah.
You are an only child. Ulizaliwa mwenyewe. Pole. Hukuweza kuishi na kaka na dada. Yaani kuna vita. There is always a war when growing up. Kuna vita sana wakati mnakuwa wakubwa. Ni mimi, ni wewe. Kuna wakati tulipigana na kaka yangu kwa sababu alininyang'anya sabuni ya kuogea. Ambia, jamani, leta sabuni, leta sabuni, ninataka kwenda kuoga. Alininyang'anya sabuni, akakimbia, akaenda kuoga. Tukaanza kupigana. Wewe, leta sabuni, leta sabuni. Unaelewa? Do you understand?
I think so. I think I understand. I think so.
So,
Nafikiri, nafikiri, yeah, no, yeah.
nafikiri hivyo. Uh-huh. So there's a time.
You're saying that when you all want a bath, then the soap, you are running out of soap.
Yeah, so we were fighting over a soap.
The soap, yeah,
Yes, because it took it away from me and I have to take a shower. So we started running after each other in the compound and they're like, wewe, lete sabuni, wewe. Like when you grow up with brothers is something totally different because they tend to bully you a lot.
yeah,
Wanakunyanyasa sana. Ndio.
yeah.
So what am I telling you? I'm just trying to tell you that yes, kuna neno nyanyasa, nyanyasa.
And yes, harassment,
Nyanyasa is harass. Yes, when you harass somebody, anakunyanyasa.
yes.
Okay, now time for homework. All right, let me show you. So I know you know how to read the time.
And this is interesting. But before we go to the time, there's a really interesting part. Let me see. Yes, the conditional key that we started speaking about. So I want you to go over maneno ya heshima, starting from this slide, maneno ya heshima, then to that part, and then finish up with this. So some of them are for reading. So slide, but most of them, you know, I think. Maneno ya heshima, these are courteous words. They are quite easy, mainly four. So slide 6, 7, and 8. And we know we have courteous words here like asante, pole, tafadhali. Okay, and yeah, so
Just spoil it. Heshima is ni nini?
yes, heshima is respect.
Oh,
Ninakuheshimu, I respect you.
right, sorry.
Ndio. Kwa hiyo maneno ya heshima, these are respectful words if taken literally, but they are courteous words. So for the courteous words, karibu tuna mgeni. Tunakaribia kupata mgeni. Leo nimefunga mlango. Hawezi kuingia ndani. Hawezi kabisa. Now, maneno ya heshima, slide 6, and then you can do exercise 4. Okay, so and slide 7, it's mtendewa. All right, I know you know this. So this is just like repetition, part of homework. Slide 7 and
Ni tosha sasa.
inatosha sasa. But the most important part is slide 4.
This is lesson 2.
Okay, this is lesson 2, 6, 7, and 8.
Okay.
So I wanted us to go over the conditional key. How do you create the conditional key? And you're going to listen to an audio and practice on conditional key. Eh? Mtu akikupa zawadi utamwambia nini? Okay.
Sema tena, mtu
Mtu akikupa zawadi utamwambia nini?
nitakupa zawadi.
Mtu akikupa zawadi. The conditional key is what I want us to work on. Okay? Mtu akikupa zawadi. When someone gives you, or if someone gives you a gift, what will you tell him or her? Ni utamwambia nini? Shika zawadi yako.
So nimeshukuru, asante sana.
Ehe, asante sana, vizuri. How do you say that? Nitamwambia asante. So we're going to look at these two clauses. Mtu akikupa zawadi and then nitamwambia, the clause. So the clause that has a conditional key and the clause that has the future key. Okay, so that is what you're going to work on. Look at slide 6, 7, and 8. Okay.
So,
Sawa sawa. Tuonane wiki ijayo. Asante, kwa heri.
okay, asante sana Mariana.
Aya, weekend njema.
Weekend njema, weekend njema.
Asante, kwa heri.
Asante. Kwaheri, kwaheri.
Mambo vipi? Kwa hiyo muda umekwenda. Poa sana Abala. Vipi mwalimu? Poa sana.
Mama, Mama,
Yes.
fungua. Nimemaliza class.
Ndiyo.
Basi fungua.
Sawa. Aya, asanteni sana kwa kuja darasani. Tuonane katika.